Bismillahi rahmani rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tulipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ndimi zetu maji maji katika kumtaja Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na naam, ni kufuata wasia wa Bwana Mtume Muhammad, fa akthiru fihi min arba'i khisal. Mtume alivyotuambia kwamba fanyeni kwingi kufanya mambo manne, mawili yale kumridhisha Mwenyezi Mungu na mawili hatuna budi nao, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, mawili haya, nasaluka jannata wa na'udhu bika minan nar, manne hayo. Kufuata wasia hono tukawa tuishi katika dhikri, lakini ma baada Ramadhan dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo kwamba ni muhimu kwa Muislamu kupatikana, kwani ndilo linalomtofautisha mu'min wa hakika na munafiq ambaye wateza shere katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, enyi mlioamini, mtajeni Mwenyezi Mungu dhikri iliyokuwa nyingi, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Na alipokuwa awazungumza wanafiki alisema la yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache. Kwa hivyo isiwe dhikri yako ulimi wako kumtaja Mola wako ilikuwa katika Ramadhani peke yake, bali yatakiwa iwe ndo mazao katika masiku yako yaliyobakia. Hasa henda ukabahatikiwa, na sote tulitaka hilo, wakati ukiondoka duniani uondoke na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khitam, wakati tukiondoka duniani mwisho maneno yetu iwe imekoma katika mwisho uliokuwa mwema kwa kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wal afa minkum.